Yes. Kama kawaida kwa majina naitwa Majoni Ateya. Na leo nataka kuongelea ile kitu yenye watu wameongelea hii wiki mzima. Na kama wewe ni Mkenya na umekaa hii Kenya for almost 30 years kwenda juu, unajua mauaji ya serikali na mauaji ya the so-called activists kutofautisha. Time yenye Msando aliuawa, hakuna polisi mwenye alipewa suspension, hakuna polisi mwenye alishikwa, na hakuna polisi mwenye alikuwa threatened. Serikali ilikuwa inatupea tu statement after statement after statement. The same same na Jacob Juma. Serikali ilikuwa inatupea tu statement after statement after statement. But ukiona hii mauaji ya huyu kijana mwenye ameuawa, huyu kijana ameuawa na wakubwa wake, wale watu walikuwa wamemwajiri ndio wamemuua kutumia yeye kama kigezo ya kupinga the budget yenye imesomwa leo. Hii ilikuwa tu njia ya kupanga vile watapinga budget. Budget ishasomwa. Ngojea sasa wataanza kudeal na ma MPs vile walifanya last year. Ni kitu yenye wamepanga. We are aware nyinyi the so-called activists, nyinyi mashoga wa hii nchi, nyinyi ndio mmeua huyo kijana na mkageuzia serikali. Hakuna vile huyu kijana anaenda kushikwa, anashikwa Homa Bay. After 30 minutes Rigathi Gachagua ako Mombasa anatangaza kwamba kuna mtu ameshikwa Homa Bay. Kuna kijana ameshikwa Homa Bay. Rigathi Gachagua alipata hiyo information. Na kama kuna wale watu wanaharibu hii nchi ni the so-called activists wakiongozwa na Boniface Mwangi na former CJ Willy Mutunga. Gachagua ni wa kutumika. Gachagua ndio mwanasiasa mwenye anatumika. Lakini wale watu wenye wanaharibu hii nchi ni the so-called activists na wanalipwa na wabeberu. Wazungu ndio bado wanalipa hawa watu. Mtu haendi kazi, mtu amekaa tu hapo, na ukiangalia nyumba yenye anaishi unafikiria anafanya kwa serikali ama anachukua tenda za serikali. Boniface Mwangi kutoka 2006 mpaka saa hii hakuna kampuni inaweza kuonyesha ameandikwa. But ile maisha anaishi hata Ruto hawezi ifikia kwa sababu analindwa na mbeberu. Na Boniface Mwangi, Willy Mutunga na kuna mmoja anaitwa Patrice, sijui Patrice Lumumba, sijui nani Lumumba, ndio wasaliti wakubwa katika hii nchi. Martha Karua kwa hapo ndani. Hii nchi ni lazima tukue serious. Kama mtu amekosa, mtu amekosa. Kama serikali imekosa, imekosa. Na iambiwe hapo mmekosa. Na kitu yenye sisi tunakuanga tunasema. Na mimi huwa nasema hii nchi iko na watu watatu, wauaji mara tatu. Muuaji wa kwanza ni serikali, muuaji wa pili ni opposition, muuaji wa tatu ni the so-called activists. Hawa watu wa kuandamana hao. Leo wamechukua vijana wetu wamewapeleka kwa barabara. Vijana wako kwa barabara, ukiuliza kijana anaandamana nini, hawezi kuambia. Hawezi kuambia anaandamana nini. Vile Haji alisema, the Senator Haji alisema kwa Senate jana, kuna watu waliuawa. Kuna watu waliuawa 7 Mandera. Kuna watu waliuawa, wavuvi walikufa, walipigwa marisasi Turkana, 40 of them. The senator wa Turkana akaraise hiyo issue kwa Senate. Hakuna senate, hakuna mwana senate yoyote mwenye aliinua mkono kuongelea hiyo kitu, ikiongozwa na Senator Sifuna mwenye anajifanya yeye ndio mtetezi wa Wakenya kabisa. Yaani hajui kuna watu wote wa Kenya, Waturkana si wa Kenya. Mimi nataka kuambia the so-called activists, muache ubaguzi. Eti mnatetea ule mtu mwenye anawafanyia kazi peke yao. Kama hawafanyii kazi hamwezi kumtetea. We are aware that huyu kijana wa Homa Bay alikuwa anawafanyia kazi. Na mkakaa chini mkapanga kuharibia William Samoei Ruto akitoka Homa Bay. Mkaona mtu wa Homa Bay mwenye mko naye kwa ofisi nani? Mkapata na huyo kijana Ojwang.
Mkaamua huyo ndio mnaua ili mkuje na kigezo ya kugeuzia serikali. Hiyo mchezo tunajua, wajinga ndio wajui. Wale wajinga wenye wajui siasa ndio wajui mambo kama hayo. But tunajua mauaji ya serikali. Hiyo si serikali imeua huyo kijana. Wale watu wameua huyo kijana wanajijua. Na huyo kijana hata bibi yake anasema ya kwamba alipofika police station alipiga simu Central akamwambia amefika sawa. Akamwambia bibi yake amefika sawa na kwa police station ya Central. Saa hii tunaambiwa wale polisi wenye walikuwa Central wanatuambia eti alifika kama amepigwa. Sisi wajinga bwana. Mtafute pale penye wajinga wako wenye mmechukua mkapeleka kwa barabara town, muelezee hiyo story. But sisi hatutatumika na imefika high time. Hawa watu wenye wanajiita the so called activists, mwache kutumia Wakenya kusukuma ajenda yenu ili mpate mshahara kutoka nje. Hakuna kitu yenye hizi nchi zinaweza wasaidia. Israel, British na America haiwezi wasaidia kuinua uchumi ya nchi. The same same maandamano iko America. The same same maandamano. Na ukiangalia hiyo maandamano, zile state zenye ziko ni zile state zenye mashoga ni wengi, ndio maandamano inaendelea. But zile state zenye hazina mashoga wako peaceful. So wameamua kutuletea hapa shida hapa Kenya. Angalia zile state zenye ziko na maandamano saa hii America. Hizo the two states. Wameruhusu ushoga, wameruhusu unaweza fanya vile unataka ile state, unaweza tembea vile unataka. Wanataka kuleta hiyo ujinga hapa Kenya. Hatutaruhusu ujinga kama hiyo. Sisi tunasema ya kwamba hakuna mtu mwenye anafurahia maisha ya mwenzako kupotea. Na hizo vitu sisi tulikuwa tunaimba kila time. Hadi saa hii bado tunakutafuta mkono ya Msando, hatujapata. Mkono ya Msando haijapatikana hadi saa hii. Story ya Jacob Juma ilienda hivyo hadi saa hii hatujajua. The same same na Baby Pendo. So watu wenye wa activist, sisi sasa tunajipanga tuwakujie sisi. It's high time sasa tukujie nyinyi mtuambie ni mpango gani mko nayo na hii serikali. Na kama mnasema kitu fulani ni mbaya, ni solution gani mko nayo? Najua hii ilikuwa tu chance ya kutumia, mnataka kupinga hii ni budget. Na mnangojea kutishia nayo my peace. Najua mnataka kutishia nayo my peace. Na tunajipanga tunawaongojea. Kitu yoyote yenye imeletwa na Mbadi. Mbadi alisema ya kwamba apewe 3 years atakuwa ametengeneza hiyo kitu. Huwezi zaa saa hii mtoto na aanze kutembea. Huwezi zaa saa hii mtoto na aanze kutembea. Mbadi ndiye ameingia kwa hiyo kiti, hata hajamaliza mwaka. Ime remain only 3 months. 4 to 3 months jafikishe mwaka. Mnataka results zote kutoka kwa Mbadi. Eti awatengenezee finance bill ikuwe mzuri vile nyinyi mnataka. Nyinyi ndio mlipiga kura mkachukua hawa watu wenye waliharibu finance bill. The last finance bill ikitengenezwa, Ruto alikuwa hapo. Ruto alikuwa hapo na alikuwa watu wenye walikuwa wamemsurround. Walikuwa watu kutoka mlima wote ndio walitengeneza hiyo finance bill. The CS alikuwa kutoka mlima. Chairman wa budget committee kutoka mlima. Watu wa gani mlikuwa mnataka kutoka kwa hapo? Huyu mwenye anasimamia huyu kijana wa Ndindi Nyoro kutoka mlima. Mkubwa wa bank World Bank kutoka huko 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 kwenu. Nyinyi ndio mlipangia hiyo Ruto yote. Mlikuwa mnaongea lugha moja. Mtu mwenye alikuwa kwa hiyo committee mwenye anaongea lugha tofauti ni William Samoei Ruto. Alafu baadaye mnakuja mnapinga kitu yenye mumeleta. Msitupime wazimu. Sisi wazimu. Huyu Ruto mwenye mlituletea tunakaa na yeye mpaka tarehe 2027. Tukiamua tumtoe, tutamtoa sisi wenyewe. Tumwache hapo, tutamwacha hapo sisi wenyewe. But lazima Ruto amalize. Ile tano yenye mlidance mkisema, mkiita Raila Amolo Odinga mgoroki, hiyo hiyo anamaliza. Na hatuna na kitu yoyote. Mimi huanga nasema kitu yoyote yenye Raila na watu wa mlima si eti wanapinga kitu yenye Ruto anafanya.
Wanapinga kwa sababu Raila Amolo Odinga amejiunga na serikali. Tuliona time ya Uhuru Kenyatta mlifanya the same same thing, vile Raila aliingia mkapinga. Saa hii mliona Raila anataka kusimama AU, mkaanza mkakuja na hii ukora, mnapinga. We are aware that sisi mnapinga uongozi wa William Samoei Ruto, mnapinga kwa sababu Raila Amolo Odinga ameingia hapo, na mnajua yale mageuzi yenye Raila Amolo Odinga anataka kufanya, na hiyo ndio tulikuwa nayo Vision 2032, na hiyo ni lazima iishe. Vision 2030 ni lazima iishe, na vile Raila ameingia hapo lazima iishe. Ugatuzi ni lazima iendelee, si watu kuishi Nairobi kama wajinga. Ni lazima ugatuzi iendelee. Saa hizi ukienda, saa hii mimi natoka Busia, saa hizi kuna maendeleo inaendelea kule kwa sababu ya ugatuzi. Tulikuwa na gunu mwingine hapa anaitwa Jamo, hakuna kitu yenye alikuwa anafanya, but tumepata Governor Otuoma, kazi anafanya kwa sababu ya ugatuzi. Na kuna watu hawataki tuende kwa hiyo ugatuzi kwa sababu mlijenga hapa nyumba, unataka tu sisi tuishi tu kwa hizi nyumba zetu. Ni lazima tuende tufanye maendeleo kwetu. Hiyo ndio ajenda ya ugatuzi, na resources lazima ziendee kila mtu. Na ule mtu mwenye anapinga serikali ya William Samoei Ruto kwa sababu Raila ako ndani, kwa nini hukupinga hiyo time? Kwa sababu vitu zenye William Ruto anafanya saa hii zilipitishwa na Gachagua. Hii ujenzi wa manyumba Gachagua alipitisha. SHA Gachagua alipitisha. Saa hizi mnapinga. Ni nini yenye Gachagua hakupitisha yenye amupingi saa hii? Sisi si wajinga. Sisi kesho William Samoei Ruto, pale penye uko, tafuta kitu kidogo utuambie mtu yoyote mwenye ataonekana town kwa maandamano, sisi tuko tayari kudili na yeye, kwa sababu nyinyi mnataka kuharibia Raila Amolo Odinga broad based government. Eti muue mtu kutoka Homa Bay isemekane mko kwa serikali na watu wenye wanakufa, na nyinyi ndio mnaua. Kesho wale watu wenye mnaenda kwa barabara, tuko na nyinyi. Kuna kijana alikuja hapa eti yeye anasema anatoka Siaya, eti anasema ya kwamba hakuna kitu yenye Raila amewafanyia. Wewe kushika hiyo mic na kuongea vile ulikuwa unaongea, ni Raila alikupa hiyo uwezo. Haungeongea vile unaongea, alafu unakuja hapa kuongea baya. Kuna watu hatutawapea ruhusa ya kutoheshimu Raila Amolo Odinga. Ongea mbaya kwa mtu mwingine, but usiongee mbaya kwa Raila Amolo Odinga. Na kama umeona Raila Amolo Odinga amekosa, tafuta baba yako, tafuta baba yako, tafuta baba yako ukuje umsimamishe akuwa na kutetea. Hata wewe uko na baba yako. Raila Amolo Odinga ni baba ya Winnie, Raila Junior. Hata wewe tafuta baba yako umlete hapa akuwe na kutetea. Eti pahali pa mazuri mnanyamaza, pa mabaya mnasema, mnauliza Raila ako wapi. Ikifika time ya kura haupigii Raila, unapiga kwingine. Saa hizi ndio unakumbuka Raila ndiye anafaa kuwa atetee watu wakiuawa. Akiwaambia upigie kura utaki. Ngojea mtu mwenye ulipigia kura aende kutetea. Kama ulipigia William Samoei Ruto, si ulimweka hapo? Ita yeye aende kutetea. Na hii mchezo ya kutumia watu wetu, tunajua next person mwenye mnapeleka kwenda kuuawa. Tushajua ni nani? Tushajua ni Mluya kutoka Vihiga, mmepanga yeye ndio next. Ndio watu waanze kusikia mbaya. Gachagua tushajua na wewe unatumika. But the so-called activist tushawajua, na nyinyi ndio mnaharibu nchi na mnakula vizuri. Boniface Mwangi kutoka 206 unakula tu vizuri. Wewe tunakujua unawakilisha wakina nani? Tunajua unawakilisha mashoga. Tunajua, na kama nadanganya, angalia Boniface Mwangi ametoboa masikio. Ametoboa sikio moja. Hiyo sikio moja ndio ameweka hizo nini zake vipuli. Na hiyo ndio sign ya ushoga. Na ukiona wamechukua vijana wenye wanafungia hapa suruali. Ndio wanatembeza. Ukienda wewe maandamano utapata vijana wenye wamefungia suruali hapa chini. Ndio wako kwa hii maandamano. Alafu kuna ile sign ya rainbow. Hizo ndio sign za ushoga. Ukiona mtu yote mwanaume upande wa left ametoboa masikio na huku hajatoboa, Ametoboa upande, hiyo ni shoga. Na angalia Willy Mutunga, angalia huyo Boniface Mwangi vile wamejipanga. So msipokaa Wakenya wajanja, mtapangwa, mtaletewa hapo wanaume kuoa mwanamume mwenzake, mwanamume kuoa mwanamke mwenzake, na hawa kina Boniface Mwangi. Hii siasa ya kubagua Wakenya, hii siasa ya kuambia Wakenya tu kuna makazi. Hawa watu kama ni kazi, watu wa mlima wamekaa kwa uongozi 35 years. Kenyatta aliongoza 15 years. Uhuru amechukua ameongoza 10 years. Kibaki ameongoza 10 years. Hawakuwa wanajua kuna makazini wao. Hawakuwa wanajua walio ni kazini zao. Hii ujinga ya kupimwa na alafu wewe unakuja hapo unasema eti kazi ni kazi ni kazi. Na hata kama ni kazi, saa hizi William Samoei Ruto amechukua chairman wa IEBC ni Mturukana. Na Turkana si Bantu. Turkana ni Nilot. Huyo ni kazi ni ya nani? Huyo ni kazi ni ya Uhuru. So kama mnasema mambo ya kazi ni kazi, jueni ya kwamba ule kazi Uhuru, Ruto amechagua kazi yake kwenda kumtangaza. So sijui nani atawatangaza. Nyinyi ni panya zenye zimejipanga pahali zinataka kwenda kuvalisha paka kengele. Na hiyo kengele mwenye ako nayo ni kazi ni ya Ruto Mturukana. Sijaiona kwa IEBC, na utaona hata ule chairman wa huyo Erastus hatakuwa Bantu, atakuwa ule mama kutoka ule mwanaume kutoka nini Kisumu. So ndio mtajua mjui. So mtajiita cousin, mjiite Bantu, mjiite nani, but ule mtu mwenye anaenda kutangaza still ni cousin ya Ruto, ni Mturukana. Na kama kuua kule kwao wamezoea kuua, so haezi tishiwa. So history umetuletea ya kubagua watu, kubagua Wakenya kwa misingi ya kikabila, misingi ya cousins. Mumekaa kwa uongozi. Na mimi nasema hivi, mimi natoka Western. The moment uongozi ya kutoka mlima iko ndani ya uongozi, kampuni za Western huwaga zinaanguka.
Kamera moja imezima. Betri yake imekuwa low.
But uongozi ya Rift Valley ikiingia ndani, kampuni za Western zinaamuka.
Acha kuja abadilishe. Ameenda na bag.
Moi akiwa kwa uongozi, Mumias, Nzoia na Pan Paper zilikuwa zinafanya na zilikuwa zinaanguka. But the moment Kibaki aliingia na akachukua Waluhya kidogo na Wajaluo kidogo kuwatumia kama puppet, alichukua Kidero, akachukua former Mumias East MP Washiali akaweka kwa mfuko. Hao ndio watu walitumia kuangusha Mumias, kuangusha Nzoia. Na hiyo ndio time Mumias ilianza kuanguka mkiwa kwa uongozi, kwa sababu nyinyi ni wanabiashara, mnataka kuingiza sukari, na hata sisi tunaanza biashara ya kuingiza hapa. Uzuri tu wa Kenya na kahawa ni kama maji na mafuta, lakini kama kungekuwa Wakenya wanatumianga hizi kahawa hizi, hata nyinyi mngejua. Na raundi hatutumiki, ule mjinga ndiye anatumika. But kama wewe ni mwerevu, acha kutumika. Unaambiwa sijui ndugu, sijui nani, eti cousin, eti sasa naona wanasalimiana, Gen Z wanasalimiana eti hi cousin bwana, eti hi cousin, tutakuona na hiyo hi cousin yako. Asante. Wewe.